Mwalimu, mimi nipo. Next time kesho nitakuja kukuthibitishia ya kwamba Korani sio Korani ina represent Mungu mwingine.
Basi kaa
Biblia ina represent Mungu mwingine. Wacha tu na kidogo tunamaliza.
lakini usiende na
Namaliza. Kesho nitakuja, kuna mali naenda kazi. Kesho nitakuja nitakuthibitishia ya kwamba unaona hii kitabu inawakilisha Mungu mwingine na huyu inawakilisha mwingine, na ndio manake hawawezi kupatana mzuri, kwa sababu ufalme ni mbili.
nakuja kwamba Kweli kabisa,
Huyu anasema huyu Mungu wako, Mungu wa huyu, wacha nimalize tu kidogo kidogo kidogo.
hujakosea. Sisi wetu
Mungu wa huyu, Mungu ambaye huwa ana represent afananishi na chochote, hana mkono, hana tulia kidogo, hana mkono, hana macho, hana mguu.
Mohamed 14:9 na
Wa huyu amemwambia Musa, Musa utaniona mgongo. Huyu hana mgongo, huyu ako na mgongo tofauti.
14:9
I'll come here tomorrow.
14:9. Haya, basi nataka tuagane kidogo, nataka tuagane. 14:9 Mohamed, hebu rudie hiyo haya, halafu tuagane. Kakangu anaenda kazini, lazima aheshimiwe, anaenda kazini mara moja.
Yaani Mathayo.
14:9 Yohana mama Mathayo aliyotoa yeye.
Yohana. Yohana
Haya, isome haraka haraka. Aliyeniona mimi,
aliyeniona mimi
hebu ianze vizuri, alafu aone kule kule kona ataenda hawezi kutoka huko.
sita, ameanza sita. Mimi ndimi njia, kweli na uzima.
Yesu anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Ehe.
Mtu hawezi kuja kwa Baba
Mtu hawezi kuja kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
ila kwa njia ya mimi. Kama mngelimjua Baba, kama mngelinijua mimi,
Kama mngelinijua mimi nyinyi hapa,
mngelimjua na Baba.
mngelimjua na Baba. Subiri, hebu rudia hicho kipengele kwanza, ndio ujue kujua Biblia iliwachanganya hata bado hawajatoka kwenye huo mtego. Hebu rudia, kama
Kama mngelinijua mimi,
mngelinijua mimi Yesu
mngelimjua na
Baba. Hiyo ni sawa na kusema baina ya Rais Ruto na Rigathi Gachagua. Ruto aseme kama mngelinijua mimi mngemjua na Rigathi Gachagua. Hawa ni wawili ama ni mmoja? Maandiko yanasema kama mngenijua mimi Yesu mngemjua na Baba. Huyu Baba ni yupi na Yesu ni yupi? Sasa ili uje kujua Biblia inajichanganya, tayari hapa kumetokea mtengano baina ya Mungu na Yesu. Haya, endelea. Endelea Mohamed, endelea, endelea.
Unajua sawa, unajua muhimu wa kanisa sisi kusoma mpaka naendelea.
Haya endelea.
Sio utaratibu huo.
Tulia kidogo nipate sindano kidogo. Endelea.
Anafafanua, unasisi gani ndio.
Endelea kufafanua hivyo. Haya yako hiyo si yangu, wewe ndio umetoa. Ehe.
Sio ulikuwa na haraka, subiri tu.
Ehe.
Sindano ingie vizuri. Kama mngelimjua na Baba,
Kama mngelimjua na Baba,
kama mngelijua mimi, mngelimjua na Baba.
ehe,
Tangu sasa mnamjua,
tangu sasa mnamjua huyo Baba, tena mmemwona.
tena mmemwona.
Tulia. Kwa hiyo inamaanisha watu walimuona Mungu, ambapo huyo Yesu mwenyewe ndiye anajipoint kwamba yeye ni Mungu, ameonekana, ashaonekana, si ndio? Sasa uje kujua maneno haya si ya kweli. Angalia huyo Yesu mwenyewe, Yohana 1:18. Huyo Yesu mwenyewe huyo, msikilize, ndio uje kujua maneno si ya kweli.
Usubiri.
Tulia kidogo nao, Yohana 1:18, hiyo hiyo Yohana. Si Yesu anasema, Yesu anasema mmemwona Mungu ambaye ndio mimi hapa.
Sasa Biblia tunasoma, tunasoma Qurani.
Kwa hivyo Tomaso na watu wako mshamuona Mungu ambaye ni mimi. Ndio imani yake huyu ndugu. Sasa mimi nimemwambia hiyo aya ni feki, akasema wewe unaharibu, unapinga nuru ya Mungu. Aya, msikilize Yesu mwenyewe huyo anayedai ni Mungu anasemaje? 1:18.
Yesu anasema hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote.
Ehe. Aya, sikia sasa. Huyo Yesu mmoja anakuambia Mungu hajawahi kuonekana wakati wowote. Na kule inasema Tomaso anasema aliyeniona mimi amemwona Mungu. Kwa hivyo inamaanisha kwa ile aya aliyotoa yeye kwamba Yesu ni Mungu na Yesu ashaonekana. Yesu huyo anasema Mungu hajawahi kuonekana hata siku moja. Wewe utashika wapi? Ndio uje kujua Biblia ilishavurugwa.
Sasa 8:8 Yeremia ndio ile jawabu ulikuwa unalikataa wewe, ndio linakuja hili sasa.
Andiko liko sawa, lakini Wakristo ndio hawaelewi maandiko.
8:8 Yeremia, alafu mpe mic, maana alikuwa na haraka sasa hivi. Subiri nikupe mic.
Wanafafanua wanavyotaka. Subiri kwanza swali, usikuwa na haraka wewe.
Kaka, ulikuwa na haraka, sasa haraka imeisha.
Sasa hivi una swali tena, una haraka tena. Inasema utaelewa tu. Inasema 8:8 Yeremia.
8:8 Yeremia inasemaje?
Mwasemaje?
Mungu anasema mwasemaje?
Sisi tuna akili
Yeremia anasema mwasemaje jamani, sisi tuna akili
na Taurati ya Bwana tunayo pamoja nasi,
na hii Taurati ya Mungu aliyompa Musa hii na Zaburi na Injili tunayo hii pamoja nasi, ehe.
lakini tazama,
Lakini tazama sasa,
kalamu yenye uongo ya waandishi
kalamu yenye uongo ya waandishi
imeifanya Taurati kuwa uongo
wamegeuza humu, wametia maneno yao ya uongo humu ndani. Haya si maneno yangu, ni Biblia yenyewe. Sasa Biblia ina uongo ndani, ndio maana inajiconfuse. Yesu anasema Mungu hajawahi kuonekana. Ukirudi huko anakuambia Tomaso, hujawahi kumuona Mungu? Aliyeniona mimi amemuona Mungu. Kwa hivyo mimi ndiyo Mungu, nishaonekana. Huku Yesu huyo anasema Mungu hajawahi kuonekana. Sasa uongo ni upi? Ndio maana nikakwambia hata hiyo hayo unaoshikilia wewe ni feki. 20:17 Yohana, mpe maiki sasa aongewe mpaka achoke.
mpaka imeze kabisa. Inasema 20:17.
Yohana 20:10. Sasa sikiliza aya safi ambayo tunaikubali, moja ni hiyo hiyo, yako ni feki.
Sikia kizaazaa hicho. Inasema 20:17 Yohana.
Inasemaje?
Yesu akamwambia,
Yesu akajibu akamwambia, wewe usinishike.
usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba,
Kwanza mimi Yesu sijapaa kwenda kwa Baba.
lakini enenda kwa ndugu zangu kawaambie.
Kwanza Mungu hana ndugu. Mungu ana ndugu? Nyinyi wa Kristo ndugu zangu. Mungu wenu ana ndugu zao, ana mabradha. Kama ana mabradha hata masista haikosi anao pia.
Tena yuko
Endelea sasa na maandiko. Mungu wetu hayuko hivyo.
mwalimu, ndugu wa Mungu mpanda matatu halipi fea.
Haezi lipa fare, atalipaje fare?
Ndugu ni ndugu yake Mungu, silipi fea.
Hata akiposa msichana alipishi mahari. Endelea na maandiko. Kwa hivyo huyu hajasema uongo, huyu ndugu amesema ukweli kwamba Mungu wao na Mungu wetu ni tofauti, kwa sababu Mungu wao ni mdhaifu.
Subiri.
Endelea.
Subiri kwanza wewe.
Sikuweki, wewe ndio umesema Mungu wa Qur'ani na wa Biblia ni tofauti. Kwa hivyo Mungu wetu kweli hujakosea.
Mungu wetu
Wa Qur'ani ana nguvu, wa Biblia ni Yesu wenu ni dhaifu, si anatairiwa bwana?
eti Mungu wa Qur'ani hana macho hana miguu.
Hujakosea.
Hata kwenye Biblia pia nitakuonyesha.
Haya, inasemaje?
Umesema hivyo sina wewe tulia, sindano ingie vizuri.
Endelea kidogo Mohamed, endelea.
Subiri sindano ingie.
Unajua hawa ni marafiki sasa wamekutana hapa.
Dawa inaingia.
Ndio utawakuta baadaye wanakunywa soda pamoja, hawa ni marafiki.
Inasema akamwambia usinishike,
Endelea. Yesu anasema usinishike,
kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba,
kwa maana mimi Yesu sijapaa kwenda kwa Baba,
lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambie,
lakini nenda kwa ndugu zangu ukawaambie,
ninapaa kwenda kwa Baba yangu
mimi Yesu napaa kwenda kwa Baba yangu.
naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu
Naye endelea. Mimi Yesu napaa naenda kwa Mungu wangu.
naye
Naye
ni Mungu wenu. Mpaka ndio mpe huyo.
Sasa wewe mchungaji, mbona una haraka bwana?
Ngoja
Ngoja kidogo.
mhadhara ni
Hakuna chumvi.
sio chumvi, tunasoma andiko
Chumvi itoke wapi jamani? Hapa ni andiko, hamna chumvi. Sasa chumvi, Mohamed, nataka huyu mzee apewe microphone na asiongeleshwe, aongee anavyotaka, lakini kitambo nampa maiki, hayamsindikize na 6:12 Luka, na usiongee tena zaidi ya hapo.
kabisa.
Mwache asome, hiyo ni yangu.
Subiri sindano ingie. Subiri sindano ingie.
Alafu ukimpa hiyo umpe sasa, usimuingilie tena zaidi ya hapo.
Dawa ina mimi. Subiri kwanza, unapenda maiki kama peremende, subiri.
6:12 Luka, alafu mpe maiki aongewe, hata utaona nikiongea nitanyamaza kimya.
Alafu mwalimu nataka elewe. Hebu subiri kwanza bwana wewe. Mimi ni mwenyekiti hapa. Yule nimemkaribisha mimi. Anisikilize basi, mhadhara nimeweka mimi. Alafu wewe mhadhara Ukisikia mpe huyo maiki na usinyang'anye maiki kilazima. Sheria sema mpe maiki huyo nakupa. Mpe huyo unanipa, ndio hapa. Mpe huyo, mpe huyo.
Haya, 6:12, haraka haraka, muda unaenda.
Sita mnyang'anye maiki. Hiyo ndio taratibu.
6:12 kwenda, umpe maiki naye aongee.
Mpe huyo maiki nakupa, usinyang'anye kilazima.
Haya.
Inasema.